Bwana Yesu asifiwe. Ni mimi mtu wa Mungu Nabii JB Madahi. Ninafurahia wewe ambao unaendelea kufuatilia vipindi vyetu na Mungu anaendelea kubariki. Kumbuka bado niko kwenye mlima wa maombi na Mungu ananipa vitu mbalimbali kwa ajili ya kusaidia maisha ya watu. Nilikuwa nafundisha kwa nini maisha yako hayana furaha. Kwa nini maisha yako hayana furaha? Nikatoa mfano wa samaki, mwanadamu mfano wa samaki. Mwanadamu mfano wa samaki. Sasa nataka nielezee samaki. Nilitoa mfano kwenye sehemu ya kwanza, kuna samaki aliyoko ndani ya maji na samaki aliyoko nje ya maji. Sasa ngoja nifundishe samaki aliyoko ndani ya maji, alafu nitafundisha baadaye samaki aliyoko nje ya maji. Huyu samaki aliyoko ndani ya maji ni mfano wa mtu ambaye maisha yake yanatembea kwenye baraka, maisha yake yanatembea kwenye ushindi, maisha yake yanatembea kwenye furaha, kwenye mafanikio. Samaki akiwa ndani ya maji anaweza akafanya chochote. Kwa nini? Yuko kwenye uhalisia wake. Asili ya samaki ni maji na asili ya mwanadamu ni baraka. Mwanadamu ambaye anatembea kwenye laana, huyu sio mwanadamu. Mwanadamu asili yake ni baraka. Ndio maana mateso yanafanya watu wengi wanakuwa na huzuni. Changamoto za ndoa zinafanya watu wanakuwa na huzuni. Kuto kupata kazi, mtu anababaika, anakuwa hana raha, anakuwa hana amani. Sasa sikiliza, samaki ndani ya maji ni samaki gani? Moja ni samaki ambaye anakuwa na furaha, ni samaki ambaye anakuwa na ushindi. Kwa nini? Kule atazaa, sio atataga, atakuwa na dume lake, atakuwa na jike lake, atafanya chochote kile kwa sababu yuko kwenye uhalisia wa maji yake. Na akiwa kule anakuwa kwenye ulinzi. Samaki akiwa kwenye maji, yani anajiamini kwa sababu yuko kwenye ulinzi, yani anakuwa amezungukwa, anaamini yuko salama zaidi. Lakini samaki wa pili ni huyu samaki ambaye yuko nje ya maji. Yule anakuwa hana raha, hata kama anakuwa yuko hai, lakini anakuwa hana raha. Kwa nini? Anajua usalama wake ni mchache, anakuwa hawezi kutaga, hata yani vitu vingi hawezi akafanya. Kwa nini? Kwa sababu yuko nje ya uhalisia wake. Kwa mfano wa samaki ni mfano wako wewe unayenisikiliza. Yawezekana wewe ni samaki ambaye yuko kwenye maji, umebarikiwa, mambo ya ndoa yako vizuri na kila kitu kiko vizuri. Hapo endelea kusimama, na ukijua kuna watu wanatamani kukutoa kwenye maji, na usikubali. Yoyote anayetaka kutoa kwenye uhalisia usikubali. Lakini kuna watu ambao wananisikiza wakati huu ni wale samaki ambao ni mfano wa samaki ambao wako nje ya maji. Samaki aliyoko nje ya maji anatembea katikati ya ukame, anatembea katikati ya hofu na mashaka, anakuwa hana raha kwa sababu hata uhai wake unakuwa katikati ya mashaka. Nisikilize. Samaki kumbuka, hawezi kujitoa mwenyewe kutoka kwenye maji akaenda nje. Maana ukimwona samaki yuko nje, kuna kitu kilichomtoa kule nje. Sasa maisha ya watu wengi ni mfano wa samaki, wametolewa nje. Adui ametoa furaha, adui ameweka nchi kavu. Ndio maana kila analolifanya unakuta hafanikiwi. Anajaribu uzazi umekataa, kila anachokifanya hakieni. Ni nini? Wewe ni mfano wa samaki aliyeko nje ya maji. Wewe ulioko ndani ya maji, nimesema endelea kujiunganisha na neema, lakini kama wewe ni mfano wa samaki aliyoko nje ya maji, nitafute kwa hizo namba za simu nipate kukusaidia. Tuendelee kufanya maombi pamoja na wewe ili Mungu arejeshe baraka, Mungu arejeshe furaha. Kumbuka maandiko yanasema Mungu hapendi kuwahuzunisha wanadamu. Mungu hapendi anapokuona unahuzunika. Mungu hapendi anapoona una raha. Mungu amini awabariki sana.